Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Januari 14 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini nikukumbushe kama wewe ni mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel hii, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Nami nitasema na wewe hapo baadaye, na bila kupoteza wakati tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia acharuka, awapasha mawaziri manaibu kugombea safari maslahi binafsi, azungumzia tena majukumu mapya ya Lukuvi Kabudi Ikulu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Kabanga kufungua fursa mpya madini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika shahidi aeleza namba ya Mbowe ilivyofanya miamala, ni mwanasheria wa kampuni ya simu ya mikononi Airtel. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mbivu mbichi, hatima ya Sabaya kujulikana leo, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika huyu ndiye mrithi wa Panya Magawa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makala ya urithi wetu imeandika wagogo kwa misiba tu huambii kitu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mbio za uspika zinavyoibua mafichoni CCM, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akemea ukiukaji wa maadili, aonya nina mafaili ya kila mmoja wenu, mnapishana viwango vya makosa, lakini kila mmoja ana dosari yake. Kwa hiyo ukiangalia zile dosari utagundua kuwa kiapo cha maadili hakifuatwi, kinapigwa chenga. Hakuna duniani mtu ambaye yuko mkamilifu 100%. Wote tuna makosa yetu, lakini yasizidi yale ambayo tunataka kufanyia kazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mwandishi wa Uhuru UP Johari azikwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Kumbukumbu, Profesa Mwandosya ashauri kumbukizi ya miaka 100 kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. ASKARI JKT amuua baba yake mzazi kwa kumchoma, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi apongeza ushirikiano wa JKT na JKU, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira. Gazeti Uhuru la kila siku lenyewe limeandika Rais Samia akemea tabia ya kuvujisha siri, habari ni katika ukurasa wa 4. ASKARI JWTZ atuhumiwa kumuua baba yake mzazi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Kampuni inayojenga eneo la Machinga yapewa somo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika kesi ya kina Mbowe yazidi kunguruma da, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Majira limeandika akamatwa kupanda bangi katika ofisi ya rais Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 19. Profesa Ndalichako Mkenda wapeana wosia Dodoma, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atema nyongo, ataka taasisi uraisi iheshimiwe, aonya upendeleo, undugu, ajira, aagiza. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwanasheria wa Airtel aeleza alivyochunguza simu ya Mbowe, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Polisi watatu wajeruhiwa wakimkamata mtuhumiwa wa ujambazi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Profesa Mkenda ageukia mtaala wa elimu, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi apongeza ushirikiano JKT JKU, afungwa miaka 2 kujifanya afisa wa TRA, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele. Lakini pia Nipashe limeandika askari wa JWTZ matatani tuhuma za kumuua baba yake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini katika michezo, gazeti Nipashe limeandika Conte ajetetea kumwacha bench Lolis. Habari ni katika ukurasa wa 22. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awafunda viongozi, asema achukizwa na utoaji siri za serikali, afunguka kazi aliyompa Lukuvi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Lakini pia Tanzania Leo limeandika wagombea CCM vita ya uspika wafikia 49. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika hii ndiyo dhana ya diplomasia ya uchumi. Habari katika ukurasa wa 12. Kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo zimeandika Nape hali ya majeruhi ajali iliyoua 15 ni nzuri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili katika michezo limeandika PSG yarudi tena kwa Pogba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Pata nakala yako ya gazeti Tanzania Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na ninalo pia gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Dr. Mwinyi alitaka JKU litanue wigo, agiza lijikite katika uzalishaji mali, apongeza ushirikiano na JKT. Habari imeandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Samia awafunda mawaziri wake, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika DC awapoza waliokosa ajira panga tupo, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. RC amwandalia Samia zawadi ya mwaka mmoja, habari katika ukurasa wa 3. Waandishi saidieni utatuzi wa migogoro, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Usalama waimarishwa Sudan kudhibiti maandamano, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia zaidi ya watu 31,000 wanaugua ugonjwa wa presha, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awawashia moto mawaziri manaibu, awaonya kuhusu migongano ya maslahi binafsi na utoaji siri za serikali, awakumbusha wamebeba mzigo wa viapo vya kulitumikia taifa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Awaapisha balozi wa Tanzania nchini Kuwait na katibu mkuu ujenzi. Lakini pia gazeti hili limeandika siri vijana wengi CCM kujitosa spika. Hii hapa habari ni katika ukurasa wa 4. Nape awajulia hali majeruhi ajali ya waandishi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Profesa Mkenda aja na mwarobaini changamoto za elimu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo siku hii ya leo ya Ijumaa ya Januari 14. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika haya sasa: Chama na tua leo, Simba Sports Club ya komba kila kitu Mapinduzi, matokeo ikiwa ni goli 1-0 ni Simba dhidi ya Azam, fainali ya kombe la Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mwamnyeto afunguka Mayele amtingisha hadi Marekani, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dodoma yabeba mmoja, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ronaldo amkingia kifua Rangnick, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika ligi kuu bara leo ni Ruvu Shooting versus Mtibwa Sugar saa 10 kamili jioni Mabatini. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mikononi mwangu pia ninalo gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mmekwisha mwamba katua, Simba ya mficha yamsainisha miaka miwili fasta, Barbara asimamia show nzima, bosi afunguka ishu nzima usajili wake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion Ijumaa ya leo limeandika Nabi atua na mzuka Wote Yanga. Simba ni chama la kibingwa, yatoa ubingwa wa Mapinduzi Cup kibabe, yaweka rekodi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo Yanga huyu Sako na balaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia Champion limeandika mabosi Yanga waingilia usajili wa Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi namna gazeti Champion lilivyoandika, na hivi ndivyo ambavyo ukurasa wa mbele wa gazeti Champion ulivyoandika. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini kikubwa usisahau kusubscribe, kuacha mawazo yako kwenye comment, lakini pia kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.